Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. Walillahi alhamd. Baada ya kumalizika kipindi chetu cha kwanza katika semina yetu, kipindi ambacho tumesomeshwa at-tauhid kupitia risala La ilaha illa Allah. Kipindi hicho kimesimamiwa na al-Ustadh Abu Naima hafidhahullah. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha pili. Kipindi hiki cha pili tunasoma risala hiyo mlionayo, Rasailu Ramadhaniya, kitabu ambacho kimebeba jumbe mbalimbali za Ramadhani, ahkamun fiqhiyya, zikiwemo hukumu za kifikihi, wa adabu shar'iyya, na adabu mbalimbali za kisheria zenye kufungamana na mambo ya Ramadhani. Kitabu hiki ni mfano wa malzama, ni makala hii, jarida ambayo limebeba mambo haya ya mwezi wa Ramadhani. Jamu wa tartib, aliyepangilia makala haya na kuyakusanya ni al-Ustadh Abdul Shakur Muallim Abdu Farih hafidhahu Allah Ta'ala, Abu Aisha. Sasa bila kupoteza wakati, fungua ukurasa wa pili, angalia namba pale juu anapoanza muqaddima kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaanza na basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Muqaddimatu, utangulizi, bimaana tunaanza kuusoma utangulizi. Qala hafidhahu Allah ta'ala, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Alhamdulillah, sifa njema zote ni stahiki ya Allah. Wassalatu wassalam, na sala na salamu, ala man la nabiyya ba'dahu, zishuke juu ya yule ambaye hapana mtume mwingine baada yake. Wa hadha huwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sala na salamu ziende kwake. Wa ba'du, na baada ya hapo anasema fahadhihi risalatun ramadhaniya, na hii ni risala kwa ajili ya Ramadhani. Fahadhihi risalatun ramadhaniya, wengine husema na hii ni risala ya Kiramadhani, kitabu kidogo hiki kilichobeba mambo ya Ramadhani. Tashtamilu ala fawaida fiqhiyatin, kimekusanya ndani yake juu ya faida za kifikihi, wa tawjihatin wa adabin shar'iyyatin mukhtasara, na miongozo, wa tawjihatin, na miongozo, wa adabin shar'iyyatin mukhtasara, na adabu za kisheria kwa ufupi. Kwa hivyo ni kijirisala hiki cha Kiramadhani, kitabu kidogo hiki kilichobeba au kukusanya ndani yake faida za kifikihi na miongozo mbalimbali, wa adabi shar'iyyatin mukhtasara, na adabu za kisheria kwa ufupi. Kisha anasema almuallifu hafidhahu Allah, as'alu Allah an yanfa'a biha, namuomba Allah anufaishe kwa risala hiyo, wa an yaj'alaha khalisatan liwajhi alkarim, na ijalie risala hiyo, hichi kijitabu hiki, wa an yaj'alaha khalisatan liwajhi alkarim, na ijalie hiyo risala ni yenye kutakaswa kwa ajili ya uso wake mkarimu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad, na sala za Allah na salamu zishuke juu ya mtume wetu Muhammad Wa alihi wa sahbihi ajma'in, pamoja na watu wa nyumbani kwake, wa alihi, na watu wa nyumbani kwake, wa sahbihi ajma'in, na masahaba zake wote. Muqaddima wa muallif huwa neno la ufunguzi la mwandishi, fupi kabisa. Ukurasa wa tatu anaendelea, anasema baina yaday saum, baina yaday saum, mbele ya saum, bimaana mambo ya kutangulizwa kuzungumzwa kuhusiana na saum. Baina yaday saum, mbele ya saum, bimaana yale mambo ya kutanguliza kuzungumza kutokamana na saum. Kuna mambo yatayataja hapo ya msingi kwenye kuelezea saum. Qala hafidhahu Allah, as-sawmu lughatan, neno saum tunasikia sisi saumu ya Ramadhani, saumu ya Ramadhani, siyam, nini maana yake? Anasema as-saumu lughatan, saumu kilugha. Neno hili as-saumu katika lugha ya Kiarabu ina maana kadhaa, na amezitaja hizo maana. Miongoni mwa maana zake, yutlaqu ala al-imsaki walimtina'i ani shay'i, hutamkwa juu ya kujizuilia na kujikomesha kuhusiana na kitu fulani. Yutlaqu ala al-imsaki, hutamkwa neno saum juu ya kujizuilia, walimtinai ani shay'i, na kujikomesha kuhusiana na kitu fulani. Unapojizuilia na jambo au ukaamua kukoma na jambo hilo, hiyo kilugha inaitwa as-saum, bimaana anta sumta an hadha ash-shay, maana yake wewe umejizuilia na umejiwekea ukomo na hicho kitu. Lakini pia katika maana zake wasamt, na ina maana ya kunyamaza. As-saumu katika lugha ina maana ya kunyamaza, na maana hii imekuja kwenye Qur'an, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa ulimi wa Maryam akisema kuwaambia watu wake, mama yake Isa, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Allah Ar-Rahman kwamba sitomsemesha siku ya leo mwanadamu yoyote. Inni nadhartu lirrahmani sawma, ay asamt, nimeweka nadhiri kwa Allah ya kunyamaza. Kwa hivyo saumu pale katika suratu Maryam ina maana ya asamt, kunyamaza. Kilugha saumu ina maana hiyo, lakini pia katika maana za asaumu lughatan, wa rukudu riyah ay sukunu riyah, na ina maana ya kutulizana upepo. Rukudu riyah, na kutulizana upepo, hiyo ni maana ya asaum. Upepo unapotulizana ikawa hauvumi, upepo ule mwanana, wanasema Waarabu samati riyah, bimaana umetulizana upepo. Hizo ni maana za kilugha za saum, hizo ni fawaid. Sasa kisheria saumu nini kwa mujibu wa fiqhi ya Kiislamu, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, ukiachilia mbali mambo ya lugha? Anasema muallifu hapa hafidhahullah, wasaumu shar'a, na saumu kisheria. Kila mmoja aangalie kitabu chake, afuatilie maneno haya na aandike. Wasaumu shar'a, na saumu kisheria maana yake ni at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kumwabudu Allah ta'ala, bilimsaki ani at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i. Bilimsaki, kwa kujizuilia, ani at-ta'ami, kutokana na chakula, washarabi, na kinywaji, Waljimai, na kufanya tendo la ndoa. Ataabudu lillahi ta'ala, ni kumwabudu Allah ta'ala, hiyo ndio saumu kisheria. Bil imsaki, kwa kujizuilia, ani taami washarabi, kutokana na chakula, washarabi, na kinywaji, waljimaa, na tendo la ndoa, wasairi almufattirat, na vingine vyote vyenye kufunguza, wasairi almufattirat, na vingine vyote vyenye kufunguza, ikiwemo kutapika kwa makusudi na mfano wake. Utafanya hivyo min tulu'i alfajr, kutokea kuchomoza kwa alfajiri, wa huwa alfajru sadiq, na hii ni ile alfajiri ya kweli, ile ambayo inahalalisha swala, kwamba unaweza ukaswali. Lianna alfajra fajran, kwa sababu alfajiri ziko mbili, sadiqun wa kadhibun, alfajiri ya kweli na hii inahalalisha swala na inaharamisha mambo yote yenye kufunguza kwa mfungaji. Ama ile alfajiri ya urongo, ule mwangaza wake wa kudanganya danganya, kile ni kipindi cha daku, inahalalisha alfajiri ile kula na mambo mengine. Lakini pia alfajiri ya urongo haihalalishi swala. Kwa hivyo kuna alfajiri mbili, insha Allahu taala. Mara nyingine tukija kusoma fiqhi za swala tutawaeleza alama zake, alama za alfajiri ya kweli na alama za alfajiri ya uongo. Kuna kama watu wanapiga stori hivi huko, kama wanasikia vicheko fulani hivi, tutaki mambo hayo. Min tului alfajr, kuanzia kuchomoza alfajiri, alfajiri ya kweli ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Na muradi wa kuzama jua ni qurs ash-shams, ni kuzama ule mduara wa jua. Duara la jua linapozama katika upande wa magharibi, basi tayari mfungaji amefungulia, na si lazima mwangaza uondoke wote, labda pakawa giza totoro, bali duara la jua likizama upande wa magharibi na kiza kikaingia upande wa mashariki, hata kama kuna mwangaza fulani huko magharibi, tayari mfungaji kafungulia. Ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndiyo maana ya as-saum. Anaendelea Sheikh anasema, saumu ramadhana wajibun bilkitabi was-sunnati wal-ijma'. Miongoni mwa fawaidi hapa Sheikh anatuambia saumu Ramadhan, funga ya Ramadhan hii ambayo tuko nayo, wajibun, ni wajibu. Funga ya Ramadhani ni funga ya lazima hii, si kwamba kuna khiari, ukijisikia utafunga, ukijisikia utaacha. La, saumu ramadhana wajibun, funga ya Ramadhani ni ya wajibu, bilkitabi wassunna, kwa kupitia kitabu yani alquran, wassunna, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal ijma', na makubaliano ya wanawazuoni. Kwa kupitia dalili zote hizi, kitab, sunna, ijma', umethibiti uwajibu wa saumu ya Ramadhani. Saumu ramadhana wajibun, funga ya Ramadhani ni yenye kuwajibika, bilkitabi, kwa kupitia kitabu Qur'ani hiyo, wasunnati, na sunna, wal ijma', na kupitia makubaliano ya wanawachuoni wote wa Kiislamu. Wa huwa ar-ruknu ar-rabi'u min arkani al-Islam, nayo hiyo funga ya Ramadhani ni nguzo ya nne miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa huwa ar-ruknu ar-rabi'u ay saumu Ramadhan, nayo hiyo funga ya Ramadhani ni nguzo ya nne min arkani lislami, katika zile nguzo za Uislamu. Arkanul Islam ziko tano, mwazijua nyinyi.
Sasa katika zile nguzo tano za Uislamu, saumu ya Ramadhani ni nguzo ya nne. Wa furidha fi sanati thaniyati lilhijra, na imefaradhishwa funga ya Ramadhani katika mwaka wa pili katika hijra, toka Mtume alayhi salam kuhamia Madina. Wa furidha, na imefaradhishwa ay saumu Ramadhan, funga ya Ramadhan, fi sanati thaniyati lilhijra, katika mwaka wa pili wa hijra. Kwa hivyo saumu pia ni ibada kongwe, na haya wameeleza wanawachuoni wengi wakiainisha kwamba saumu ya Ramadhani rasmiyan ilianza mwaka wa pili hijiria. Kabla ya hapo palikuwa pana saumu zingine kasomi Ashura, lakini Ramadhani kuanza kwake rasmi ni mwaka wa pili hijiria. Haya ameyazungumza Al-Imamu Abu Zakaria Sharafuddin An-Nawawi rahimahullah katika Sharh al-Muhadhab, kayaeleza hayo kwa uwazi. Lakini pia Al-Allamatu Abdullah ibn Abdurrahman Al-Bassam katika kitabu chake Tawdhih al-Ahkam min Bulugh al-Maram ameeleza hivyo hivyo kwamba huu ndio mwaka ambao saumu ya Ramadhani ilifaradhiwa. Haya, anaeleza jambo jingine hapo, na hapa anataja yule ambaye saumu inawajibika juu yake, man yajibu alayhi as-saum, yule ambaye inawajibika juu yake saumu. Sheikh anasema hafidhahullah, yajibu as-saumu ala kulli muslimin, inawajibika funga ya Ramadhani juu ya kila Muislamu. Angalia haya masharti yanayotajwa hapa. Haya ni masharti ya yule ambaye ni lazima kwake yeye kufunga. Yajibu saumu ala kulli muslimin, inawajibika saumu juu ya kila Muislamu, balighin, aliyebalehe, balighin, aliyekuwa baligh, kwa maana tayari ni mkubwa. Kama ni mwanaume akawa zimedhihiri kwake alama za kubalehe, na kama ni mwanamke ikawa zimedhihiri kwake alama za kuvunja ungo, tayari ni mkubwa huyo. Muislamu aliyebalehe, aqilin, mwenye akili timamu. Sharti hilo la yule mwenye kuwajibika kufunga, asiwe ni mwenda wazimu, kwa maana kichaa. Idhan barakallahu fikun. Al-Sheikh hafidhahu Allah ta'ala kwenye nukta hii alikuwa anaelezea yule ambaye saumu ni wajibu juu yake. Kama tulivyoona, yajibu saumu ala kulli muslimin, inawajibika funga juu ya kila Muislamu, balighin, aliyebaligh, aliyekuwa, aqilin, mwenye akili, qadirin ala saum. Sharti jingine, mwenye kuweza juu ya kufunga, qadirin ala saum, mwenye uweza juu ya kufunga. Naam, kwa sababu inawezekana mtu akawa ni Muislamu akawa ameshabalighi, ni mtu mkubwa, akawa na akili yake timamu, lakini ikawa hana uwezo wa kufunga kwa sababu ya kizuizi, imma almarad, ima akawa na maradhi ambayo yanamzuia kufunga, hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi. Au akawa ni kabiru sin, akawa ni mtu mzima, mtu babu au kibibi kizee, hawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima, wa hakadha. Idhan barakallahu fikun, saumu ya Ramadhan inawajibika juu ya mtu aliyebeba sifa hizi, awe ni mtu Muislamu aliyebalehe, mwenye akili na mwenye uwezo juu ya kufunga, bimaana hana kizuizi cha kumzuia kufunga. Mtu kama huyu saumu ya Ramadhan ni wajibu juu yake. Kwa hivyo tunapata faida hapa kwamba jambo la kufunga Ramadhan, enyi dada zangu katika iman, sio jambo la khiari ukaamua kufunga au kuacha.
Kama walivyo Waislamu wengi hivi leo, akiamua atafunga, akiamua atakula mchana. Wanachukulia Ramadhani ni kama utamaduni fulani hivi wa Kiislamu. La, Ramadhani sio culture bwana. Ramadhani ni ibada. Tumefaradhishiwa kufunga Ramadhani. Anayefunga Ramadhani basi anapata thawabu na fadhila, na anayeacha kufunga Ramadhani hali ya kuwa ametimiza masharti yote ya kuwajibika kufunga, basi ajue anapata madhambi. Wa huwa yartakibu kabira min kabairi dhunub. Mtu kama huyo mwenye kuacha kufunga kwa makusudi ajue kwamba analiingia dhambi katika madhambi makubwa sana. Liannahu yatruku ruknan min arkani din, kwa sababu ni mtu anaacha nguzo katika nguzo za dini. Sasa hebu niambie leo katika jamii yetu pana Waislamu wangapi wenye uwezo wa kufunga wala hawana kizuizi chochote, hawafungi? Wengine wakafunga kuchagua. Mwanzo wa Ramadhani ukaona watu wanafunga masha Allah, lakini likipita kumi la kwanza na la pili wengine wanaanza kuacha. Katika miji yetu unakuta mijitu mizima, jitu zima na madevu, yeye na mwenzake wanaulizana, umefunga ngapi bwana? Mimi bwana nimefunga 10 bwana. Na wewe? Mimi angalau nina 24. Pana watu wanaulizana maswali haya, yani katika Ramadhani huyu kafunga 2, yule kafunga 3, yule kafunga 5 bila udhuru wowote. Na wako wengine wallahu almusta'an wasiofunga kabisa. Kisha anasema shekhe wetu hapa hafidhahu Allah ta'ala, yathbutu dukhulu ramadhana biruyati adlin, na inathubutu kuingia Ramadhani, uingiaji wa Ramadhani unathibiti. Yathbutu dukhulu Ramadhan, na kunathibiti kuingia Ramadhan biruyati adlin, kwa kuona mwezi aliyemuadilifu. Biruyati adlin, kwa kuona mwezi aliyemuadilifu. Muislamu muadilifu akiuona mwezi katika usiku wa tarehe 30 ya Shaaban, basi kwa kuona kwake itatosheleza Waislamu wengine kufunga. Sheikh anasema yathbutu dukhulu Ramadhan, na kuna thibiti kuingia Ramadhani biruyati adlin, kwa kuona mwezi kwa aliye muadilifu. Mtu Muislamu muadilifu akiuona mwezi itatosheleza kwa Waislamu wengine kufunga kwa kuona huko, na wala si lazima kila mmoja auone mwezi kwa jicho lake yeye mwenyewe, kama wanavyosema watu, mpaka ni uone. Kuna watu tunao wanasema hivyo, mpaka ni uone mwenyewe, na anafanya kulikodoa jicho hivi, nilione hivi, anakodoa kope pale. Si lazima wakiona baadhi ya Waislamu itatosheleza wengine, kwa sababu wako watu wasioona. Ikiwa ni lazima kila mmoja aone, itakuwaje kwa kipofu? Ha? Au pana wengine muda wa kuonekana mwezi hawana fursa ya kutoka nje kama wafungwa. Muda wa kuona mwezi almahbus assajin tayari yashaingia ndani, maana wale hulala saa 12 jioni. Haya, muda huo saa ngapi atauona mwezi? Na yeye yuko rumande. Kwa hivyo si maana yake kila mmoja uone. Wakiona baadhi, basi itakuwa itatosheleza kwa wengine kufunga kwa habari ya hao walioona. Kwa hivyo kuingia Ramadhani kuna thibiti kwa kuonekana mwezi, au uone mwezi aliyemuadilifu. Na la shaka hakuna uadilifu kama mtu atakosa Uislamu, ni mtu Muislamu. Kisha anasema hafidhahullah, au bitamami Sha'bana 30 yawman, au ni kwa kutimiza Shaabani siku 30. Ikiwa mwezi haukuonekana katika ile siku ya 29, basi tutatimiza hisabu ya Shaabani 30. Kwa hivyo Ramadhani haiingii ila kwa mambo haya mawili: ima muandamo wa mwezi tutafunga, au kama haukuandama tutatimiza Shaabani siku 30 na baada ya hapo tutafunga. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake.
Yani alhilal, mwezi muandamo. Na hii ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihain, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, waaftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana mwezi. Na hii ni katika Shawwal, huu ni mwezi wa Eid. Kadhalika muingie kwenye Eid kwa kuonekana mwezi. Fa in ghubbiya alaykum, na ikiwa utafichwa huo mwezi juu yenu, ghubbiya ay khufiya, fa in ghubbiya alaykum, na ikiwa utafichwa huo mwezi juu yenu, fa akmilu iddata sha'bana 30, basi kamilisheni hesabu ya Shaabani ya siku 30. Wakati mwingine anga inakuwa na mawingu mazito, au ni kipindi cha mvua, wingu limefunga kweli kweli, hata kama mwezi utakuwa umetoka huwezi kuuona. Sasa ikiwa pana mawingu mmezibwa, basi msibabaike kwamba itakuwaje sasa. Kamilisheni hesabu ya siku 30, basi baada ya hapo itakuwa ni Ramadhani mosi. Kwa nini? Kwa sababu miezi ya Kiislamu ima ni siku 29 au ni siku 30. Ukiangalia wakati wetu hapa umeisha, na hii itakuwa ni siku ya kwanza tumefungua semina yetu insha Allahu taala. Kuanzia kesho tutakuwa tuna wasaa zaidi, tutaendelea na masomo yetu kuanzia kauli yake aliposema la yasihu saumu alfarad illa biniyatin min al-layl. Mazungumzo yetu katika darasa ya kesho insha Allah yataanzia hapa. Kwa leo tutosheke na haya, na huu ni ufunguzi tumeufungua, lillahi alhamd. Na wahusia wanawake wa Kiislamu kuzipupia darasa hizi. Jipangeni mambo yenu, wekeni sawa ratiba zenu, usiwache kuhudhuria darasa maadamu huna udhur. Sisi tumo ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa khairati wal barakat, shahrul ibadati wat taat, na hakuna ibada kubwa kama kukaa msikitini na kusoma ilmu. Kuna baraka kukaa ndani ya msikiti peke yake, kuna fadhila kubwa, lakini sikwambii ukiongeza na kusoma ilmu ya dini. Kwa hivyo mjitahidi wanawake, na wala msirudi nyuma. Na hili eneo tumeliandaa kwa ajili yenu. Wale wenye kuweza kuwahi, unaweza ukawahi saa 3 ukaingia msikitini, ukashika msahafu wako, ukasoma Qur'ani, ukafanya adhkar, ukaleta dua, ukaswali mpaka pale ambapo unafika muda wa daura wa semina unaanza kusoma. Tumieni nafasi hii, ni fursa. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Leo tumevuta kidogo, hii ni saa 6 kama na robo hivi. Kwa hivyo darasa zijazo tutajitahidi 6 kamili tumalize, ili muweze kuwahi kuwapikia futari hao mabwana wakubwa, isije kawa tabu mkapigwa stop hapo. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakunna Allahu khairan wa barakallahu fikun, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambihi, utaratibu wetu ni ule ule kama tunaofanya kwenye semina zote. Wenye maswali wayaandae maswali yao kwa kuandika, ni mamoja maswali yanayohusu darasa au jambo jingine ambalo la kutatiza, ima katika mambo ya Ramadhani, mambo ya funga au mambo mengine. Andika, alafu mtawapa watoto wayalete huku, tukipata wasaa tunayajibu polepole. Walhamdulillahi rabbil alamin.